Na hata alivyoenda Congo walimpokea vizuri, na kwenye msiba kuna baadhi ya watu, japo hali yangu haikuwa nzuri, lakini kuna watu waliwakilisha Congo, ila kwa bahati mbaya sijapata nafasi ya kuja Congo kuweza kuwashukuru. Kwangu mimi naona ni faraja kumwona meneja wa Koffie Olomide anakuja mimi kunihani kwa ajili ya marehemu mwanangu. Oh, mwanangu Stephen Charles Kanumba, Mungu aiweke mahali pema roho yako. Mwaka wa 8, lakini bado watu wanakukumbuka, wanakuja kukusalimu, wanakuja kunipa pole. Asante Mungu, asante Yesu. Kwa kweli wa Congo nawakumbuka, nawapenda sana, na ninaomba mwaliko wenu ili niweze kuja kutoa shukurani zangu za dhati kwa jinsi mlivyompokea Kanumba, mlivyomlea kwa kipindi akiwepo, na hata pale alipofariki nilipata salamu zenu. Leo hii mtu mkubwa kama Koffie Olomide, meneja wake, unakubali kuja hapa kwangu, umepita mwendo ma foleni manini mpaka umenifikia hapa. Asante sana.
Asante mama, asante sana, asante. Ni kama gisi bwana wa habari amesema, marehemu ni mtu alifurahisha Wakongomani sana, walimfata sana Wakongomani, hata wenye wasikie Swahili walijikaza kusikia Swahili kwa filamu zake. Kongo ina fasi mbili, kuna fasi wanasema Swahili na fasi wanasema Kilingala. Sisi tunatoka fasi wanasema Swahili, lakini naishi sasa na wana Kinshasa, fasi wanasema Lingala, lakini ni salamu za wote, salamu za wao wanasema Lingala, salamu za wao wanasema Swahili. Watoto wa fasi wanaita Goma, hapo wamempenda sana, kwani alifika hapo Goma, Bukavu alifika, na wanajiuliza kila siku mama yake mzima iko aje. Basi ndio tukasema hivi, tuko huku tutafika kumuona mama, kwani na kuambia mama haukukuwa mama yake ya Steven ye mwenyewe, ulikuwa mama wa vijana wengi. Sisi wote ni watoto wako, na tunawaza kama au usiendelee kulia, kwani Mungu amebeba Steven, lakini amekuachia wa vijana hao wote unaona, na tutaendelea kujua gisi ya kukuuliza habari zako na kuangalia gisi ya kukutembelea. Hata hatukukuja mkono wazi, tutakuwa na ka mfuko kaunga tumeleta hapo na sukari ambayo unaweza ukaunga kaugali kidogo.
Asante sana.
Na sisi tuko ndani ya foundation wanaita Foundation Richard Bongania, ni ya, iko kwa jina langu. Na waza watoto wa huko Goma, Bukavu wataweza penda siku moja wakuone, kama inawezekana tutaweza kukufikisha hata huko, uongee na watu, waone, wakuone na wapate tena kukupatia moyo. Basi ndio vile usiendelee unalia, kwani Mungu amebeba mmoja lakini akuachia wote. Na kama ametupatia nguvu ya kupita hapa, ni juu tukuoneshe kama kweli watoto wako sio Steven tu, sio wa Tanzania tu, hata nje ya mipaka za Tanzania kuna watoto wako. Asante sana. Marehemu alikuwa akijiita Mopao, jina la Koffie tumelipata, tumepata hiyo yote. Hata Koffie mwenyewe anakupatia salamu zake. Amekuwa tuna siku moja hapa, wamemuitisha Kenya mbio mbio, lakini anakupatia salamu zake na anajua kila kitu gisi iko. Ndio kwa maana tunakushukuru tena kwa kutupokea. Basi tumependa mbele tupite, kama tunaweza fika hata mahali pema kwenye wamemtia, tutie hata liua na sisi, inaweza kuwa vizuri sana kwa wandugu zetu wa Congo, waone kama na sisi tumemshindikiza mtu ambaye tumempenda, ametufurahisha kwa filme zake. Inaweza kuwa vizuri na kujulisha Watanzania kama Afrika tuko wamoja, ni lazima tuungane mkono. Kama kuna mema unaweza ukatenda, usiwaze kuitendea tu wa Tanzania, unaweza itendea hata nje ya Tanzania, kwani mwenye alileta mipaka ya Afrika ni mzungu, lakini tunaweza hatuwezi tukafatana sana na hiyo mipaka, kwani Ukiangalia hata watu wa Afrika tunajifanana, ni kusema kama shida ikipatikana kesho Congo, tunaweza penda tupate Watanzania wanakuja kutusaidia na sisi. Ndio kwa maana kitu inakuwaka mtu anaonesha mguu wa kwanza, afu miguu zingine zitafataka. Na mwekesho mkisikia tumepatikana na kitu kia mzuri wala kia mbaya, lazima itakuwa vizuri tuchangie tu kwa yote.
Mimi nalia kwa vile mimi ni binadamu, nina mapungufu yangu na madhaifu yangu.
Ndio.
Kwa kweli siwezi kumlaumu Mungu kwa nini alimchukua Kanumba. Mungu alivuna kwenye shamba lake. Ni sawa mtu akikukopesha hela yake, akija kukudai utachukia?
Utachukia.
Huwezi kuchukia. Kwa hiyo Mungu alikuwa amenipa, alikuwa amenikopesha. Sasa amechukua haki yake, lakini kwa vile mimi ni binadamu na mapungufu na madhaifu, ninalia. Naomba Mungu anisamehe, simlaumu, ila nalia kwa madhaifu yangu. Pili, hii inanionyesha ni kiasi gani mwanangu alikuwa anaishi vizuri na watu. Mwanangu alikuwa anajishusha, awe wa chini, awe wa juu, yani alikuwa anaishi vizuri na watu. Inanipa faraja na inanipa mfano kwa wengine. Jamani, tuishi ili tutakapotoka duniani uache jambo jema ambalo watu watajifunza kutoka kwako. Simsifii kwa vile ni mwanangu, lakini inanipa faraja. Ni mwaka jana, mwaka juzi sijui, masista walitoka Roma, Italy kuja kunipa pole, wengine walitoka Omani kuja kunipa pole. Yaani wewe unaona kama ni muda umeenda, lakini bado watu wanalo ndani ya moyo. Leo hii naona faraja Koffie Olomide, mimi Mama Kanumba, kwa kweli inanipa faraja ajabu. Na ninawaomba mpelekeni salamu kwamba nimezipokea na nimefurahi, na ninaomba nifike huko kwenu.
Asante.
Mimi niko tayari.
Asante.
Asanteni sana. Na Watanzania nawapenda, naipenda serikali yangu, nampenda waziri wangu Mheshimiwa Mwakyembe.
Tutajiandaa.
Amekuwa akiniambia Congo anakupenda sana, na hata hivi akiona hii nafikiri itamtia moyo zaidi. Hata jana alikuwa anasema Congo wanakupenda sana, walimpenda sana Kanumba.
Ndio kweli. Kweli
Kwa hiyo kwa hii akiiona nafikiri itampa faraja, atanipa moyo, mama nenda Congo. Kwa hiyo naomba nipelekee salamu kwa serikali ya Congo kwamba Mama Kanumba wakati wowote saa yoyote mkiwa tayari mimi nitakuja. Mwambieni na Koffie, mwambie Mama Kanumba amepokea salamu zako na yuko tayari.
ni watu ambayo wanalala hapa sahii. Mungu, ni kwa mapenzi yako na kwa mapendo yako ndio kwa maana unatufikisha tena mahali hapa. Tunaendelea kusifu tena na kushukuru kwa ambaye ni wewe ndio unapana na wewe ndio unakamata. Hivi huyu ndugu yetu wewe mwenyewe umependelea kumutosha mahali petu, kumubeba mahali kwenye wewe uko. Tunakusifu na kushukuru, kwani sifa na shukurani zikurudilie. Wewe ndio unajua sababu, wewe ndio unajua juu ya nini. Lakini tunakusifu tena na kushukuru kwa kutuacha tena sisi watoto wa mama kubaki tena pembeni ya mama. Tumetoka mbali Congo, tumekuja kumuonyesha mama kwani watoto wake sio huyu mwanalala hapa tu. Umembeba ndio, tunakusifu kwa hiyo, lakini umewaachia wengine watoto. Watoto wake sio tu wa Tanzania, lakini watoto wote wa Afrika ambao walipata kumjua kupitia Steven Kanumba marehemu akilala hapa, wote ni watoto wake, na ndio kwa maana tumefika hapa sasa. Tunakushukuru kwa kuendelea kumpatia moyo mama yetu aende kupata nguvu ya kuishi, kwani mambo mazuri unamtayarishia mbele. Asante sana kwa ukuu na maajabu ambao unaendelea kututendea na kutuonesha. Asante Mungu Baba, tunakusifu na kushukuru. Amina. Mikono wazi, tumekuja kamem na juice kidogo ya watoto wanaweza wakakunywa. Mama naye atusaidie kupokeza hapa, na tukasema watoto tunaweza tia chini, watoto wanacheza na manguo zinachafuka nini, tukasema basi tuwaletee hata sabuni.
Asante. Asante.
Sabuni nao tunaleta. Alors, tunasema wakishacheza watasikia njaa, lazima wafanyie kaugali. Tunasema basi bunga hii iko kilo bunga nayo hii tumeleta.
Asante.
Basi tunashukuru. Hiyo ni kusema watoto wasikuwa wanawaza huko wenyewe, wako na ndugu zao ambao wanawawazia, ambao wanawapenda, ambao Wiko wanapenda watukute na sisi waturamplace kesho, wakuwe wakubwa wa nchi zetu, wafanye mambo ambayo itashangaza watu kuona wa offline wanatoka wanafanya mambo makubwa sana, na sio Watanzania tu njo wanawajali. Sasa hapa sisi tunatokea Congo, ni kusema kesho ikuwe hata dunia nzima itawajali. Asante sana. Asante.